Kwenye ndoa yako, hauna imani na ndoa yako, hauna raha na ndoa yako, hauna raha na watoto wanakusumbua kila siku, watoto wanavuta bangi, watoto wanahangaika, wanapuyanga. Siku ya leo Mungu anaenda kubadilisha hilo anga la nyumba yako. Mungu anaenda kubadilisha kwa jina la Yesu. Siku ya leo utaenda kubadilika. Leo kuwa kama Daudi, leo simama na Daudi, shika hilo jiwe leo, shika hilo jiwe, mpige huyo giant lililokuwa mbele yako, linazuia kazi mbele yako, linazuia biashara mbele yako, linazuia mitaji mbele yako, linazuia wewe usisonge mbele. Umeshika visa, umepata visa, unataka kusafiri, alafu kuna vitu vinakuja vinazuia kwenye immigration, unazuiwa usiondoke. Leo natangaza, nafungua njia zako kwa jina la Yesu. Kama mtu amekutamkia wewe ni sio wa kimataifa, ninasema wewe ni wa international sasa, wewe ni wa kimataifa. Utakwenda nje, utapanda ndege na utafika hiyo nchi ambayo Mungu amekupangia. Ninatamka huyo unaotafuta visa kila siku anakusumbua hiyo visa, leo unaenda kupata visa yako, leo unaenda kuondoka, leo unaenda kufanya biashara yako, leo unaenda kutangaza injili yako, leo unaenda kupokea neno, kusikiliza neno. Leo utafunguliwa kamba zote zilizofungwa. Shika jiwe sasa, shika jiwe lako, uwe kama Daudi ambaye aling'ang'ania mpaka akaruhusiwa, na sasa hivi yuko uwanjani anataka kumuua yule Goliath. Wewe usizubae, shika hilo jiwe lako, kamla liganga lako, nasema kamla liganga sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu wa Mary ukaonekane kwa hawa watu, Mungu wa Mary ukaseme na hawa watu Baba, katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu ambaye uishie ndani mwangu, wewe ni Mungu ambaye unayesema ndani mwangu. Siku ya leo, siku ya leo natangaza, ninatangaza siku ya leo, wewe unayenisikia, wewe mtu unayenisikia, wewe dada unayenisikia, wewe kaka unayenisikia, wewe mama unayenisikia, wewe kaka sasa nakufungua hizo kamba ulizofungwa kwenye miguu yako, hizo kamba ulizofungwa kwenye mikono yako, kamba ulizofungwa kwenye macho yako ili usione, kamba ulizofungwa kwenye akili yako na kumbukumbu zako ili usielewe. Leo nazifungua kwa jina la Yesu. Nasema nazifungua, utafika. Nasema utapokea kibali. Nasema utafanya kazi yako. Nasema utapata kazi, utapata mtoto. Nasema mwanga unakujia sasa, nuru inakujia sasa katika jina la Yesu. Naondoa hilo giza lililokuwa mbele yako. Nasema naondoa hilo giza, naondoa sasa. Shika kichwa chako hapo ulipo, shika kichwa chako. Nasema narudisha akili iliyochukuliwa, narudisha mipango uliyoipanga iweze kwenda kutimia, narudisha ufahamu ukafahamu unachokifanya, na narudisha kumbukumbu ukakumbuke yale yote ambayo unayoyapanga katika mwaka huu, ukafanikiwe. Zungumza na siku yako leo katika madhabahu hii ya asubuhi ya saa 12, ya saa 11 mpaka saa 12. Mungu anasema ya kwamba zungumza na siku yako leo, zungumza na siku yako leo, utafika, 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 utafika katika jina la Yesu. Daudi alishika jiwe, Daudi alishika jiwe lake. Yule Goliath alijitamba, alijitamba, alijitamba. Nini kinakusumbua sasa hivi? Nini? Nasikia sauti inaniambia nikuombee wewe mgonjwa ambaye ulikuwa unasumbuka kila siku, ambaye unahangaika kila siku, unasumbuliwa na tumbo. Hilo tumbo limekupelekea mpaka umeenda hospitali, wamekuambia ukafanye operation. Unaitwa Ali. Wewe unayeitwa Ali, unayeitwa Ali, kwa jina la Yesu ninashika hilo tumbo sasa. Malaika wa Bwana anaenda kulishika hilo tumbo. Wewe baba ni mtu mzima kabisa, upo kitandani, tumbo linakusumbua, tumbo linakusumbua, na sasa wamekwambia ili ufanyiwe operation hilo kwenye tumbo. Sasa nasema hivi, hautafanyiwa operation na tumbo lako litapona kuanzia sasa. Wewe yoyote ambaye uko hapo hospitali, yoyote tumbo lako, iwe ni mwanamke iwe ni mwanamume, kwa kupitia Ali, haleluya, kwa kupitia ufunguzi wa Ali, na wewe nenda kafunguliwe. Nasema ukafunguliwe sasa. Tatizo la tumbo, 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 tumbo. Mimi naona kuna vitu ambavyo viko ndani ya tumbo lako, ambalo hilo tumbo ulikula kitu ikatengeneza sumu.
Sasa vimekuja mpaka vinaathiri huku maini. Haleluya, vinaathiri maini. Sasa nasema hivi, wewe unayenisikia sauti hii, mwenye tatizo hilo, mwenye tatizo hilo umepona. Nasema umepona, natangaza umepona. Maji ya uzima ya kutoka mbinguni sasa utanyeshwa katika ulimwengu wa roho ya uponyaji kwako. Mungu atakutoa hapo ulipo. Unashangaa umefanyiwa operation, unaambiwa ufanyiwe operation, unaenda kwenye kufanyiwa operation, chumba cha operation, watagailisha hiyo operation. Watasema wewe hautaki kufanyiwa operation. Watasema wewe nenda kanywe dawa fulani na utapona. Na hapo wakati tayari malaika Rafaeli ameshafanya kazi. Haleluya. Ninatamka hiyo operation yoyote, wewe unanisikia, utafanyiwa operation. Nimesimama juu operation siku ya leo katika jina la Yesu. Wewe ni mzima hapo ulipo. Utanipigia namba yangu 0710 400 744. Haleluya, haleluya, haleluya. Wewe ni mzima, Mungu akusaidie sana. Haleluya. Uwe na imani. Kinachotakiwa uwe na imani. Tukishakuwa na imani uwe na imani, utii maagizo ya Mungu, mtumaini yeye Mungu. Ukishakuwa na imani, ukatii maagizo yake. Maagizo yake ni yepi? Maagizo yake ni kama haya ninayoyasema, kwa sababu Mungu yuko ndani mwangu, Yesu yuko ndani mwangu. Hapa mimi siwezi kumwambia Yesu njoo, wakati Yesu tayari ameshaingia ndani mwangu. Yesu ndo anayeongea. Haleluya! Yesu ndo anayeongea sasa hivi. Kwa hiyo nakwambia kabisa, kuwa na imani na tii maagizo ya Mungu. Ukishatii maagizo ya Mungu, utamuona Mungu. Haleluya. Siku ya leo naomba tuishie hapa. Acha tumshukuru Bwana, yeye ni muweza wa yote na ataenda kubadilisha kabisa kila jambo. Baba, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliokuwa hai, asante Jehova kwa ajili ya siku ya leo. Asante Bwana kwa ajili wewe ni mwema. Asante kwa ajili ya watoto wako hawa. Tumemwona Goliath alivyoshika jiwe na akaenda kumuua tulimuona Daudi alivyoshika jiwe na akaenda kumuua yule Goliath. Daudi alipofika mahali pale, aliposhika lile jiwe, ni jiwe moja tu alilipiga na yule Goliath alidondoka chini na akafa. Na Daudi alienda kushika upanga wake na akashika, na watu wote wakamsifu yeye, wakasema Daudi ameua maelfu na maelfu, katika jina la Yesu Kristo. Na wewe siku ya leo ninasema ya kwamba utaenda kuwaua maadui zako maelfu na maelfu. Shika hilo jiwe lako sasa, nenda kawaue, usiogope katika jina la Yesu. Nenda kawaue hao watu, nenda kawaue hao wabaya, nenda kawaue hao mapepo, majini, mizimu, ambao mizimu ya upande wa kwenu, ya upande wa baba yako, ya upande wa baba mama yako, ya upande wa baba wa baba yako, wa upande wa mama mama yako, leo nenda ukawaue katika jina la Yesu. Kama walikaa kikao hiyo mizimu, kama ukoo ulikaa kikao na wakasema kwamba sisi tunataka tuwe masikini, sisi tunataka tuwe masikini, leo kataa, kataa, kataa. Sema mimi sio maskini, mimi ni tajiri. Sema mimi nitafanya kazi. Kwenye ukoo wengine hawataki watu waendelee, hawataki wafanye kazi. Kuwa na imani hiyo ya kwamba mimi leo kung'uta, shika hilo jiwe, piga katika jina la Yesu, piga mashariki, magharibi, kaskazini na angani, arizini, arizini, kwenye anga, kwenye wingu, kwenye hali ya piga, kung'uta njia zao katika jina la Yesu. Muue huyo Goliath ambaye yuko mbele yako, muue hiyo Goliath sasa, muue Goliath anayezuia vitu vyako katika jina la Yesu. Unataka upokee kazi, alafu kazi inanyang'anywa. Unataka kusafiri, wenzako wamekaa wanasema no, sisi huko wetu hatusafiri. Wanashangaa, ya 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 ya, huyu kwa nini anataka kusafiri?
Wanazuia safari. Nasema ya kwamba shika hilo jiwe, kung'uta, kung'uta huo ukoo unaozuia kwa jina la Yesu Kristo. Wewe lazima utasafiri, wewe lazima uko international, wewe sio national peke yake. Wanazuia kazi yako ili usipate kazi yako, ili usifanye kazi yako. Leo nasema utakung'uta na utafanya kazi yako. Hilo jiwe, bomoa huo mlango, bomoa hilo zuio, bomoa hilo anga, bomoa kwa jina la Yesu. Ingia sasa, mwana wa Mungu, ingia, kwa maana Mathayo anatuambia ukiniomba nami nitaitikia, ukinitafuta nami utanipata, ukibisha hodi nami nitakufungulia. Na wewe siku ya leo ukisimamia Mathayo hiyo 7 mstari wa 6 mpaka wa 7, ingia sasa, usiogope, ingia katika jina la Yesu. Ndio maana Bwana ametuambia mtakapokusanyika wawili au watatu, mkiomba kitu na mkisema kitu juu yangu, mkiniomba nitawapa. Na mimi siku ya leo niko pamoja na wewe, naomba katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu, chukua katika jina la Yesu, nenda ukafanikiwe, nenda ukafanikiwe, nenda ukafanikiwe kwa jina la Yesu, amen.